Ni kazi. Wale ambao wanaweza kwenda export of labor waende wafanye kazi ng'ambo ni kazi. Wale wanaweza kwenda katika affordable housing na markets na hostels ni kazi. Wale wanaweza kwenda kwa digital jobs wafanye kazi katika mitandao, BPO, business process outsourcing, wanaoweza kufanya kazi kwa ICT hub, wale wanaoweza kufanya kazi katika Jitume Labs, hiyo ni kazi. Na vile vile nyinyi mlio hapa, ukiwa na biashara yako, hiyo biashara ni kazi ama si kazi? Si unaamka asubuhi unaenda kujituma? So this is the plan. Na mimi nataka niwaeleze vijana wangu, this is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema watu waende wapatiwe msaada, lakini unaambiwa pesa walipatianwa watu, lakini hawajulikani ni kina nani. Leo tuko hapa tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Mimi sitaki kuambiwa story ati oh, unajua tulifanya. Mimi ninge decide kukaa State House. Iko na ofisi kubwa hapo na carpet na nini, si ndio? Lakini I am here deliberately because I want to make sure that each and every one of you goes away from here with their money. Mimi sitaki nipigishwe story ati ilienda ikarudi ikateremka ikashuka. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Najua watu wengine wananiambia, oh, rais anafanya nini na vijana huko, angekaa ofisini, oh, sijui nini, hii pesa tu ingetumiwa nani nani. Mimi nimeona mambo bwana. Unawezakuambiwa ilifanyika na kumbe haikufanyika. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwapongeze. You people are the ones who are going to drive this country into the future. Unaona mtu wa kujituma, yaani anasoma, amesikia ya kwamba ukienda 254 iko kitu inaitwa Nyota. Mtu mwenyewe anaenda hapo 254 Nyota, anafinya. Alafu anasonga, anaambiwa apply, ana apply. Anaambiwa kuja training, anakuja. Anaambiwa twende, iko maneno hapo, unaenda. That is the spirit, the Kenyan spirit ya kujituma. And I must to say to all of you, congratulations. I see Kenyans. Naona huyu mama ako na mtoto. You know? Hajasema mi niko na mtoto nisiende. Alikuwa na mtoto akabeba mtoto wake akaenda training. Amechukua kuja hapa leo maneno ya siasa. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara. Hapana, tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara.